Habari za wakati huu, naitwa Beni. Karibu katika channel ya Ben KukuFarm. Katika channel hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku. Na leo tuko na somo lingine ambalo litahusu ufugaji wa kuku, lakini leo nataka nielezee kwa ufupi breed mpya ya kuku ambao unaweza kuwa hujawahi kuisikia, ila ni breed ambayo niliiona maeneo fulani huko Nane Nane nikaipenda na kuifuatilia ikoje na sifa zake zikoje. Nataka na wewe nikupatie na wewe ujifunze. Kama ni mara kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia channel yetu na kuipenda, ili tuweze kuendelea kutengeneza video nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinatoa elimu kuhusu ufugaji wa kuku. Katika channel hii, ukiingia kwenye channel hii unaweza ukapata video mbalimbali ambazo zingine zinaelezea matumizi ya dawa za dukani kwa ajili ya kutibu kuku, na zingine zinaelezea dawa za asili zinazotibu kuku, ufugaji wa kuku, pia jinsi ya kupunguza katika ufugaji wa kuku. Katika somo letu la leo nataka nielezee breed ambayo inaitwa Orpington. Hawa ni kuku ambao asili yao ni Uingereza. Kuku hawa ni kama unavyoona kwenye nini? Kwenye hii video yetu. Kuku ambao tunawaelezea leo ni kuku ambao wanaitwa Orpington. Ni kuku maarufu sana duniani na kuku ambao asili yao ni Uingereza. Ni kuku ambao wanakuwa ni wakubwa kuliko hawa kuku ambao tunawafuga hapa Tanzania. Kuku hawa hata ukiwafananisha na kuku chotara au kuku wa kisasa ambao tunawafuga hapa Tanzania, hawa kuku wenyewe ni wakubwa zaidi. Sifa za kuku hawa, kwanza, wana maumbo makubwa, manyoya ya kupendeza na yenye malaini. Pia ni wapole na wanaweza wakaishi karibu na watu. Watu wanawatumia kama kivutio, na kuku hawa wanapendeza wakiwa na rangi tofauti tofauti. Bufa wao ni weusi, nyeupe na hata wengine ni samawati. Kuku hawa wana uwezo wa kukua kwa haraka na kufikia maumbo makubwa zaidi ya kuku wa asili au kuku chotara ambao wapo katika nchi yetu. Kama unavyoona kwenye video hii, hawa ni kuku ambao tunawaelezea hapa, na kuku hawa kwa sasa hata Tanzania wanapatikana. Nadhani yani kwamba wanapatikana, kuna watu ambao wako Makambako na pia wengine wako Njombe, nani Mbeya mjini wanawafuga kuku hawa. Kuku mmoja ana uwezo wa kufikisha jike, ana uwezo wa kufikisha hadi kilo 4 na pia dume anaweza akafikisha kilo 6. Kuku hawa wana uwezo mkubwa wa kutaga mayai kwa mwaka. Wanataga hadi mayai 200 kwa mwaka. Mayai yao yana rangi ya kahawia na pia ni wazazi bora sana. Wanaatamia vizuri na wanaangua vifaranga. Kuku hawa ni wazuri kwa kufuga na kwa pambo. Kuku hawa ni wapole sana na si wakorofi na wavumilivu wa hali ya baridi. Hivyo unaweza ukawafuga hata sehemu ya milimani. Wanapenda chakula chenye protini kwa wingi ili waweze kukua na kuwa na hiyo miili mikubwa kama unavyoona kwenye video hii. Kama utakuwa na kuku wa nyama au wa mayai, chagua kuku hawa Orpington. Wanafaa kwa ufugaji wa kibiashara hata kwa matumizi ya nyumbani. Wanavumilia sana, wanaweza hata kuwauza kama mapambo kwa sababu rangi zao zinavutia sana. Na kama utawauza kama mapambo, unaweza ukawauza kwa bei kubwa sana.
Je, sasa najua hapa tumefika mwisho kwa kuelezea kuku hawa. Je, umejifunza nini kupitia video hii? Kama umejifunza au una swali lolote kuhusu ufugaji kuku, basi kwenye sehemu ya comment hapo unaweza ukauliza swali lako ili sisi tukujibu. Na pia unaweza ukasubscribe kama bado hujasubscribe na kuwasha kengele ili uwe unapata video zetu ambazo zinahusu ufugaji wa kuku. Karibu Ben KukuFarm, karibu tufuge kitaalamu kwa ajili ya kukuza vipato vya familia pamoja na jamii kwa ujumla. Asante kwa kunisikiliza. Kama unaweza share kwenye magrupu ya WhatsApp au magrupu ya Facebook link ya video hii ili na wengine wafahamu kuku hawa. Asante.